Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninataka leo tuende tukaombe kwa ajili ya siku ya 16 mfungo wetu kwa habari ya madhabahu. Kwa habari ya madhabahu, tunaomba Mungu aziteketeze madhabahu za giza ndani yetu. Kuna mambo mengi ambayo yanatokana na madhabahu za giza ndani yetu, kwa sababu ndani ya mwanadamu inaweza ikaongoza madhabahu ya Mungu ama inaweza ikaongoza madhabahu ya giza. Na mtu anaweza akawa anajijua kabisa kwamba hapa kwenye maisha haya anayopitia ni madhabahu za giza zinazofanya kazi ndani yangu, au mwingine asijue ya kwamba kuna madhabahu za giza zinazofanya kazi ndani yake, kwa sababu anaweza akaangalia matukio mabaya yanayoendelea ndani yake, alafu akawa akachanganyikiwa, akasema haya matukio yameletwa na nani? Kwa sababu hata Mungu pia huwa analeta uharibifu kwa watu ambao wanatenda dhambi na kwenda kinyume na mapenzi yake. Na shetani pia huwa analeta uharibifu ikiwa ni sehemu ya maisha yake, kama yeye ni mharibifu siku zote. Sasa unaanza kujiuliza, katika hili nalopitia anahusika Mungu kwa kuwa nimetenda dhambi, ama ni uonevu wa nguvu za giza unanivamia? Sasa hiyo ni confusion, ni kitu kinachoweza kumchanganya mtu anapopitia changamoto, kutokujua ya kwamba hivi niingie kwenye toba kwamba ni Mungu anayehusika ama nifanyaje, ama nikemee, ni mapepo. Muda mwingine unaogopa hata kukemea, unaogopa usije ukawa unakemea kumbe ni Mungu anahusika. Kwa unakuta kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu achanganyikiwe, lakini yote katika yote tunajua madhabahu ya Mungu inaweza ikakaribishwa na wewe, na madhabahu ya Mungu inaweza ikaondolewa na wewe. Lakini pia tunajua madhabahu ya shetani pia inaweza ikakaribishwa na wewe kwa njia mbalimbali, na madhabahu ya shetani pia unaweza ukaikataa. Na ndio maana tunaenda leo kumsihi Roho wa Bwana aziondoe madhabahu za giza zote. Lakini tunapoongelea swala la madhabahu, je, ni kweli watu huwa wanaelewa katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu ni kitu cha rohoni, watu huwa wanaelewa kwamba haya mapigo ninayopitia ni vita ya kimadhabahu? Hivi kwenye lango lako huwa unaelewa kuna vita vya madhabahu? Kwamba kuna nyakati maisha yako inakaribisha madhabahu ya miungu migeni iweze kufanya kazi kwenye maisha yako? Hivi unaelewa kilichotokea pale katika bustani ya Eden, kipindi akina Adam wametenda dhambi, waliruhusu madhabahu ya giza ianze kuoperate ndani yao. Ikafikia kipindi Mungu hakuweza kukaa katikati yao, wala hakuruhusu wao wakae katikati yake, wakafukuzwa kwenye bustani kwa sababu ni kosa la kimadhabahu, ni vita ya kimadhabahu, kwamba waliruhusu madhabahu ya Mungu mgeni ama madhabahu ya shetani ianze kuoperate ndani yao. Automatically unaondolewa kwenye Mungu, kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana unapokuwa katika unapochagua madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani ikianza kuoperate kwako ama ikianza kufanya kazi kwako, vita inaenda marangoni kuondoa baraka zote za Mungu zinazokufuatilia. Na ndio maana ukuta ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walipochagua miungu mipya, walipomkataa Mungu kwa matendo yao, walipomkataa Mungu kwa vinywa vyao, walipomkataa Mungu kwa ukiri wa midomo yao, ya wa maneno yao, automatically vita ikaingia malangoni, kwa sababu shetani anaanza kumiliki lango lako na kuleta uharibifu. Anaanza kumuondoa Mungu kwa uhalali kabisa, kwamba Mungu, ninaomba sasa uachane na huyu mtu kwa sababu amekukana wewe na mimi amenikubali pasipo yeye kujijua, ninaomba uondoke. Amesema ya kwamba yeye ni maskini, na kwa sababu ameshakiri kwamba yeye ni maskini na wewe unakiri ya kwamba yeye ni tajiri, amekukataa wewe. Kwa hiyo Mungu, ninadhani huyu mtu hutakiwi kukaa naye. Kwa hiyo inabidi Mungu aondoke, aache uendelee kutawaliwa na madhabahu ya nguvu za giza. Yaani, je, nataka kujiuliza ndani yangu, watu wanaelewa kwamba kuna ishu ya kimadhabahu na vita vya madhabahu na vile vilivyokuwa sensitive, vile ambavyo viko makini kumpiga mtu na kumwangamiza na kumwaibisha mtu pasipo yeye kujijua? Unaweza ukajikuta kuna namna umeishi ukajikuta umeingiza miungu migeni, kuna utaratibu ukaukosea Narudia, kuna utaratibu ukaukosea, ukajikuta unaangamia kwa sababu umemwingiza Mungu mgeni, ama umeruhusu madhabahu ya nguvu za giza ama ya madhabahu ya shetani kufanya kazi ndani yako. Unajua hilo, ukilielewa hilo, utasimama katika maombi ya siku ya leo kwa umakini kweli kweli. Angalia, nataka nikwambie, mimi naamini kwamba kuna watu wengine hawaelewi, na nitakupitisha kwenye maandiko. Hata wana wa Haruni walikufa kwa sababu hawakuelewa, walifanya michanganyo ya kimadhabahu, wakaweka moto wa miungu migeni, halafu wakafa. Ngoja nikusomee. Hicho ni kifo cha Nadabu na Abihu. Hawa ni watoto wa Haruni, Nadabu na Abihu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 10 na ule mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema hivi: na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni, wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele ya Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Labda nitolee maelekezo ni kwamba hawa ni makuhani, watoto wa kuhani, wamebeba chetezo ambacho huwa kinabeba moto, alafu ndani yake unatia uvumba kwa ajili ya kwenda kufukiza madhabahu ya Mungu. Lakini wao hawakujua ya kwamba kulikuwa kuna maelekezo ya moto, vyanzo vya moto ambapo ule moto utawekwa kwenye kile chetezo. Kwa hiyo wao wakashindwa kufuata maelekezo wa chanzo cha moto, wakaenda kutafuta moto kila mahali tu, wakauchukua moto kutoka hata kwenye madhabahu za miungu migeni, zikachukuliwa moto zikawekwa pale. Halafu baada ya hapo ukakolezwa, halafu wakaondoka na ule moto, wakatia uvumba. Waliposogelea madhabahu ya Mungu wakafa. Ule moto ukawageuka ukawala, wakafa hapo hapo, Mungu akawaua. Kwa sababu gani? Kesi yao ni kwamba walipeleka kwenye madhabahu vyanzo vya moto usiotoka kwa Bwana, vyanzo vya moto vya Mungu mgeni. Nataka sijui unielewe vizuri zaidi, kwa sababu Mungu anakemea kuleta miungu migeni ioperate kwenye maisha yetu, ama kuruhusu madhabahu ya kichawi ioperate kwenye maisha yetu. Na ndio maana hata Mungu alikataa, nadhani hili jambo limekuwa halieleweki vizuri kwa watu wengi, alikataa hata kuolewa ama kuoa mtu ambaye hamwabudu Mungu naye mwabudu wewe. Hiyo Mungu alikataa kabisa kwamba Mungu mtu yote ambaye hamwabudu Mungu wa kweli usioane naye wala usikubali kuolewa naye. Lakini leo tunapambana huko makanisani, watu wanapambana, wamemshika tu mwanaume kutoka sehemu, ambia huyu mimi hata kama sio Mkristo, hata kama hajaokoka, mimi naomba unioeshe hivyo hivyo, unifungishe ndoa. Ukikataa kama mchungaji, anaondoka akiwa na manunguniko. Ukimpitisha kwenye maandiko hataki, hajui madhara yake. Lakini ukisoma ni kitu Mungu alikikataza. Na ukipeleka hii kitu maelekezo, watu wanaona kama unaleta maelekezo yako binafsi, kumbe ni maelekezo ya Mungu. Ukisoma anasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari nianze kuanzia wa kwanza. Anasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kumiliki, atakapowang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapokutoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa watamkengeusha mwanao mume asimfuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana Mungu wetu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendee hivi, anasema, lakini watendee hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Hiki ndicho tunachoenda kukifanya leo.
Mungu akasema hivi, unaposogelewa na madhabahu ama ndani yako kunapotokea miingilio ya kimadhabahu, hakikisha unaiangamiza ile madhabahu, unakata maashera zao. Anasema uwe na tahadhari ya madhabahu ya miungu migeni, usiruhusu hata kuolewa ama kuoa, watoto wako wasende kuolewa ama kuozeshwa na mtu ambaye anaabudu miungu migeni. Kwa hiyo unakuta hii ni vita ya kimadhabahu ambayo sio watu wote wao wanakuwa wanaielewa, ni watu wachache wanajua kabisa kwamba hali inayopitia ni madhabahu ya miungu migeni na Mungu hayupo. Machangamoto unayopitia ni madhabahu ya miungu migeni, Mungu hayupo. Na ndio maana ukuta mtu mwingine amelogwa na haelewi kama amelogwa, kwa sababu hajaruhusu Mungu aondoe miungu migeni katikati yake. Leo ruhusu Mungu aondoe miungu migeni, aondoe uchawi wote wa familia yako, aondoe uchawi wote ambao umelogwa kazini kwako pasipo kujua, aondoe uchawi wote kipindi haujaokoka ulienda kuinamia hiyo miungu, ulienda kwa waganga wa kienyeji. Kama ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, ibada hii leo hakikisha unaishikilia na unajisemesha kwamba ni ya kwako, kwa sababu miungu migeni itaendelea kukufuatilia. Wewe ulishasahau kama ulienda kwa waganga wa kienyeji, yale maagano huwa hayasahauliki mpaka mtu mmoja amkaribishe Bwana, ayavunja hayo maagano, ayavunja hayo maashera, akatekate hiyo miunganiko leo. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kuomba Bwana aingilie kati, aharibu madhabahu za giza zinazotufuatilia, aharibu miunganiko ya nguvu za giza inayodai haki. Nataka twende mbele za Bwana ukaombe neema kutoka kwa Bwana ya ukombozi wa kimadhabahu. Yamkini madhabahu zinadai jina lako ya kwamba unahusika kwenye hizo madhabahu. Zipo madhabahu za familia zinadai jina lako na kwamba unahusika, na unaanza kupelekeshwa kwenye maagano ya ajabu ajabu, mara hautaolewa, mara hautazaa, mara hautafanya hiki, mara utakuwa maskini, mara hautapata watoto, mara watoto wako wataishia darasa la pili. Yani hizo ni vitu vinavyotokea kwenye miunganiko ya madhabahu ya miungu migeni, ambayo leo Mungu ametupa neema tukatekate, tuyakatae hayo madhabahu. Yamkini ulishaenda kwa waganga wa kienyeji, yamkini hata hapo ulipo kazini kwako, biashara yako unalogwa, lakini kwa sababu hujamkaribisha Bwana apambane na hiyo miungu migeni inayokuja kwako, unajikuta unaingia kwenye kulogwa, unajikuta unapitia mambo magumu. Kumbe adui anakumiliki kwa sababu hukuwahi mkaribisha Bwana asimame kama mlinzi na uyakaribishe madhabahu ya Bwana peke yake, na madhabahu nyingine zionekane kama ni madhabahu za miungu migeni. Kwa sababu kama madhabahu nyingine hutazikataa na kumkaribisha Bwana asimame, inaonekana hizo madhabahu zitakuwa ndio wenyeji. Mungu akija anaonekana kama ni mgeni kwenye maisha yako, lakini ukimkaribisha Bwana leo, madhabahu zote, uchawi wote, uharibifu wote ukija, unahukumiwa kama miungu migeni. Na ndio maana unaposikia kwa habari ya miungu migeni kibiblia, ni kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa lina Mungu wao ambao ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Miungu mingine yote iliyokuja ilihukumiwa kama miungu migeni. Je, wewe uchawi unapokuja unahukumiwa? Je, wewe waganga wanapokuloga, je, unahukumiwa? Ndio maana Mungu akawaambia, akasema hakuna uganga katika Israeli wala hakuna uchawi katika Yakobo. Akamwambia wewe Balaam, huwezi ukawalaani waliobarikiwa, kwa sababu hukumu yako ya uchawi itakurejea, kwa sababu hawa watu wana Mungu wao. Wewe je, umemkaribisha Mungu? Kwa dakika moja nataka twende tukamkaribishe Mungu awe ndio Mungu wa madhabahu yako. Yaani wewe uwe Mungu. I mean, Mungu, wewe uwe Mungu awe mwenyeji katika maisha yako kama mmiliki wa maisha yako, na madhabahu ya Mungu ndio iwe madhabahu yako. Na ndio maana tunapomuongoza mtu sala ya toba ni lazima azikatae zile madhabahu za kule. Tunamuongoza tunasema kiri, sema wewe peke yako Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nini maana yake? Unamkaribisha awe mmiliki wako, lakini pia madhabahu yake iwe ni Mungu wako. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana sasa kwa dakika moja kwa ajili ya wakati, tunaenda kumkataa miungu migeni na kumkaribisha Bwana Yesu awe mmiliki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunaikataa miungu yote migeni kuanzia leo. Tunakukaribisha we Mungu wa kweli, uwe ni mmiliki wa maisha yetu na Mungu wa madhabahu yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe Mungu peke yako, madhabahu yako ndio madhabahu yetu. Hatutakuwa na miungu mingine. Tunaikataa miungu migeni ya familia, tunakataa miungu ya ukoo, tunakataa uchawi wote unaotumwa kwetu, kwa maana hautasogelea. Tutasimama Kwa ushindi, kwa maana we Mungu ndio unabaki kuwa Mungu na unabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, asante kwa rehema na neema zako nyingi na ushindi wako. Asante kwa kibali unachokiachilia kwetu na ushindi unaoachilia kwetu. Asante kwa neema unayoiachilia ndani ya maisha yetu. Tunatembea kwenye neema yako e Bwana. Asante kwa maana shetani hana mamlaka tena dhidi ya maisha yetu. Leo katika mfungo wa leo Baba, tunakukaribisha, tunaomba Mungu ukasimamishe madhabahu yako na madhabahu zote zikaanguke, kama vile madhabahu ya Dagoni iliposimamishwa na sanduku la agano. Madhabahu ya Dagoni ilianguka na ikaharibika haribika. Leo karibu Bwana Yesu, haribu madhabahu zote zisizo madhabahu zako, haribu madhabahu zote za miungu migeni, nazo zivunjike vunjike mbele yetu, na tuvuke mwaka kwa ushindi, na yote yaliyoshikiliwa na zile madhabahu yatuachie, yaanguke, yafedheheshwe, yaaibishwe mbele yako Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema nyingi na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa maombi haya. Tayari umemkaribisha Mungu asimame kwenye madhabahu, lakini madhabahu huwa inachochewa na sadaka. Hakuna madhabahu isiyowekewa sadaka. Kwa shika sadaka yako njema kwa Bwana, halafu utaachilia sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, ukimkaribisha Mungu awe Mungu katika maisha yako. Madhabahu nyingine zinaenda kuanguka. Utashika hiyo sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana, na utakapotuma sadaka yako utakuja inbox kwa ajili ya kuombewa juu ya madhabahu iliyokuwa ikikufuatilia. Mungu wangu akubariki sana. Amen.